Lakini pia tuko na Aisha Vuvuzela ambaye walikuwa wanamfahamu akifanya kazi chini ya bendi ya TMK ya Said Fela. Kwa sasa Aisha Vuvuzela anasema kwamba amechoka kuburuzwa. Uburuzwaji huo sijui ni kutoka wapi mpaka wapi, lakini sofa baby mama anasema kwamba kachoka kuburuzwa na ameanzisha bendi yake mwenyewe. Anasema kwamba kwa sasa yeye na Said Fela wana mahusiano mazuri tu, atabaki kuwa kama baba yake, ila ameamua kufanya kazi ye mwenyewe na bendi yake. Anazungumza leo Aisha Vuvuzela.
Wachawi msitafute dosari hapa kwetu hamtoziona mama. Kupenda na sisi wawili tabia zetu zimefanana.
Ukitajwa Vuvuzela ndiye mmoja kati ya watu ambao wameivunja ya TMK, hii unaichukuliaje?
Sijui kama ni kweli ama si kweli, inawezekana, lakini mimi siwezi kuwa msemaji wa hilo kwa sababu mimi ni mwanamuziki, mimi ni msanii ambaye nilikuwa ya TMK, labda mashabiki ndio watakuwa wasemaji wa hilo, lakini mimi sidhani kama ndo nimeivunja TMK.
Sikia wewe una misimamo sana
Misimamo ninayo. Unajua unapokuwa unahitaji maisha yako yawe bora, lazima uwe na msimamo. Kama hutakuwa na msimamo, basi kila kitu kitakuwa hakiko sawa, utaburuzwa, yani utakuwa ovyo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa ovyo na sitaki kuwa ovyo.
na hutaki kuburuzwa.
Sitaki kuburuzwa.
Kama kuburuzwa waliburuzwa hao.
Sio mie.
Bwana Vuvuzela hutaki kuburuzwa.
Ndio. Chokozi. Mimi sitaki kuburuzwa. Najielewa kwa sababu najua kitu gani nafanya, si umenifahamu eh? Najua kama mimi ni msanii, mimi ni mwimbaji taarabu na mashabiki niwape nini. Kwa hiyo unaanzaje kuniburuza wakati mwenyewe najielewa? Najua kitu gani natafuta. Huwezi kuniburuza.
Kukataa kwako kuburuzwa ukaamua kujitoa ya TMK.
Nimeamua kuanzisha changu. Sawa, TMK ni bendi yangu. Sawa, ni bendi yetu kwa sababu sisi ni waanzilishi wa TMK. Ukitaja waanzilishi wa TMK na mimi pia nimo katika safu. Kwa hiyo lolote ambalo ya TMK watakuwepo nalo, wakihitaji uwepo wangu, wakihitaji msaada wangu, basi nitakuwepo. Nitatoa kampani yangu kwa ule muda ambao nitakuwa na nafasi nao. Lakini sio eti kwa baba mimi na TMK ni maadui, hapana. TMK nyumbani na huku ni kwangu, kule nyumbani na hiki ni kitu changu.
Nyumbani vipi? Na tumetoka kusema kwamba ni kati ya waburuzaji na wewe hutaki kuburuzwa.
Sijasema kama ni waburuzaji, ila nimezungumza kwamba unasema kwamba mimi ni mtata, sio mtata. Ila mimi sipendi kuburuzwa. Kwa hiyo inawezekana nikaonekana mkorofi kwa sababu kulipokuwa ukweli nataka niujue ukweli halisi uko wapi. Ndio nilivyo yani.
Ukweli ni upi wewe kutoka pale?
Pale ukweli hakuna kitu kibaya, ila mimi niliamua. Niliona kwamba na watu wananipenda na uthubutu nao, kwa nini nisijaribu kufanya kitu? Kwa mwisho wa siku kwamba nimeweza kufanya kitu fulani, nia yangu imetimia na mimi namiliki bendi.
Na wewe umekuwa mama wa bendi.
Mama wa bendi na mimi na watoto sasa hivi naitwa mama. Raha tu.
Na jibaba lile la bendi hilo umeachana nalo.
Baba yangu yule bendi ile sio jibaba.
Ndo mburuzaji yeye, hutaki uburuzwe na yeye, sio?
Hapana, mi huko sipo. Tuzungumzie kuhusu Vuvuzela Classic Band.
Vipi kuhusu kuburuzwa?
Masuala ya kuburuzwa yani tuachane nayo kidogo, lakini mimi siwezi kuburuzwa. So kwa sababu ya TMK, yani kokote pale. Sijui umenifahamu, najielewa.
Said Fela akisikia wewe sababu moja au mbili ya kutoka kwako kuanzisha bendi yako ni kuachana na hiyo ibada ya uburuzaji, kwa maana kwamba umekataa kuitumikia ibada ya kuburuzwa, na tunafahamu kiongozi wa bendi ile ni mkubwa wetu, baba yetu Fela. Bwana. Unaona sasa atalipokeaje ile?
Sidhani kama nilisema kwamba yeye ndio alikuwa mburuzaji, hapana. Mimi nimeishi vizuri na wasanii wa TMK na nimeishi vizuri na Fela na namshuhudia kama babangu, kwa sababu hata kazi zangu hizi nikipost lazima naye nimtumie. Na nafikiri hata vitu vingi ninavyovifanya anavijua kwamba naweza nikatoa nyimbo yangu mwenyewe as artist, lakini pia nikamtumia, bwana hapa kuna hiki na hiki, na akatoa ushauri wake, bwana Vuvuzela hapa kitu fulani punguza, kitu fulani kifanye. Yani hivyo. Kwa hiyo na inawezekana katika mzunguko wangu wa bendi yangu pia ikaja siku ikatokea nikahitaji msaada wake pia.
Sawa, unaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi nawaambia tu kwamba ni bendi mpya, ni bendi changa, kama ni mtoto ndo kwanza amezaliwa, hajakaa, hajatambaa na bado kutembea. Wananijua mimi kama Aisha Vuvuzela, lakini hawaijui Vuvuzela Classic Band. Kwa hiyo tunachoomba sana kutoka kwao ni support.
Kama wanavyonisupport mimi, wanavyonipenda mimi, basi wasapoti na familia yangu, kwa sababu na familia tayari yuko nyuma yangu inanitazama.